Shule haiwezi kuwa ya bilioni 4.4 alafu tunaenda kutumia kibajaji cha milioni 7 sijui, na chenyewe kinakuwa kishachoka, unaweza kuta hata thamani yake milioni 2. Hapana
Mkuu wa Wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, Jamila Yusuf, amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo kuhakikisha gari la shule linapatikana mara moja katika shule ya sekondari ya wasichana Katavi ili kutatua changamoto za usafiri zinazowakabili wanafunzi. Agizo hilo amelitoa alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko wakati wa hafla ya makabidhiano ya meza 60 na viti 60 vilivyotolewa na benki ya CRDB kupitia kampuni tanzu ya CRDB Foundation kupitia kampeni ya Keti Jifunze iliyo na lengo la kupunguza changamoto ya uhaba wa madawati katika shule mbalimbali nchini.
mkurugenzi, sijajua mimi gari inakuja lini na letwa lini na serikali kuu, kwa sababu ni mpango pia wa serikali kuhakikisha shule hizi zinakuwa na magari. Lakini kwa kipindi hiki ambacho sasa watoto wanachukuliwa na bajaji, nasema haikubaliki na wala haivumiliki kabisa. Shule haiwezi kuwa ya bilioni 4.45 na bado zitaongezeka fedha za kuja kwenye hii shule, halafu tunaenda kutumia kibajaji cha milioni 7 sijui, na chenyewe kinakuwa kishachoka, unaweza kuta hata thamani yake milioni 2. Hapana, lazima mtafute gari
DC Jamila amewataka wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha sekta ya elimu na kuhimiza walimu pamoja na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha rasilimali zote za shule zinatunzwa ili zidumu kwa muda mrefu.
vitunzike na viweze kutumika kwa kizazi kilichopo tunachowaona na kinachokuja kwa baadaye. Tunatambua watoto wanapokaa kwenye viti na meza kuna rabsha za hapa na pale. Vikiharibika muhakikishe na vitengeneza, msivitupe.
Awali akizungumza kwenye hafla hiyo, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Katavi Elinesi Mwangomba amesema licha ya msaada huo, shule bado inakabiliwa na upungufu wa meza 50 na viti 50 pamoja na changamoto nyingine kubwa ikiwemo ukosefu wa gari la shule, hali inayowalazimu kutumia bodaboda kuwapeleka wanafunzi hospitali wanapougua hususan nyakati za usiku.
Ukosefu wa gari la shule kutokana na mazingira tulionayo, aina ya wanafunzi tulionao, tunapata shida kubwa pindi wanapougua, kwani usafiri tunaotumia kuwapeleka hospitali ni bodaboda, jambo linalohatarisha usalama wa wanafunzi na eneo la shule kwa ujumla.
Aidha, Mwangomba amebainisha kuwa shule hiyo inategemea chanzo kimoja cha nishati ya umeme, jambo linalosababisha usumbufu mkubwa pindi umeme unapokatika na hivyo kuathiri muda wa kujisomea kwa wanafunzi. Ametoa ombi la kusaidiwa nishati mbadala kama vile umeme wa jua na jenereta, pamoja na kuongezewa eneo la shule kwa ajili ya viwanja vya michezo na mashamba ya kujitegemea, huku meneja wa CRDB kanda ya Nyanda za Juu Kusini Jennifer Tondi amesema msaada huo wa madawati ni sehemu ya mpango wa benki hiyo kupitia kampuni tanzu ya CRDB Foundation wa kugusa maisha ya wanafunzi na kuboresha mazingira ya kujifunzia katika shule mbalimbali nchini.
Hii program inalenga kuhakikisha kwamba inatoa samani, madawati, viti, meza kwenye mashule. Tumeona kazi kubwa ambayo serikali imefanya ya kujenga madarasa kila mahali, lakini sisi pia tukasema hebu tuje na hii program isaidie katika kujenga, kutengeneza hizi samani ambazo zinawekwa kwenye mashule, na programu hii inafanyika Tanzania nzima.
Kwa upande wao, wanafunzi na wazazi wameushukuru msaada huo wakisema umeondoa kwa kiwango kikubwa changamoto ya uhaba wa madawati na kuomba wadau wengine kujitokeza kusaidia mahitaji mengine ya shule hiyo.
Kwa mfano kama leo hii tumeona kuna walioguswa na kuweza kuchangia, hivyo tunaomba hata wale wazazi wakiona kwamba kuna changamoto yoyote ile, basi waweze kuchangia kile ambacho watakiona kwamba ni changamoto kubwa.
Tunashukuru sana benki ya CRDB kwa sababu imeweza kutatua baadhi ya changamoto zetu ambazo tulikuwa tunazipitia sisi kama wanafunzi.
Kwa mfano, tulikuwa tuna ukosefu wa viti na madawati. Ilikuwa ni swala gumu sana kwa upande wetu. Tulikuwa hatusomi kwa umakini darasani kwa sababu unakuta yani kiti kimoja tumekaa watu wengi sana. Kwa tunapoteza ile concentration ya kusoma.
Kiukweli kunachangia kufeli kimasomo kwa sababu tunakosa utulivu na amani. Kwa sababu kitendo cha kukosa utulivu na amani inaweza ikaathiri akili yako asilimia kubwa, na ukawa unajiuliza maswali, hata mida mingine kukosa hata na confidence ya kuendelea na kusoma, kwa sababu unaona mazingira yanakukatisha tamaa direct, especially katika hizi combination ngumu za PCB, CBG na PCM.
Kutoka Halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.